To my channel. And also press this bell icon.
Safari engineer vipi ile?
Si Kizumbi. Kizumbi anaingia, Kizumbi mtu hatari.
Kizumbi na nani?
Yule Kizumbi anakimbia zaidi ya pikipiki boxer. Na sio kukimbia tu. Yule ni anakimbia kwa malengo. Yaani winga anayekimbia kwa malengo. Kuna winga anakimbia bila malengo hadi wanaacha goli kina Kisinda wale. Kuna mawinga ili wapige cross wanatafuta eneo la kona, ile bendera ili ndio wapige kona. Sijui unaelewa vizuri. Kwa nini? Hawana stamina. Hawana stamina. Yaani hawana huyu ana stamina. Alafu ni very talented. Pure talent. Yaani amezaliwa akiwa na hiyo talent. Anakimbia kabla hajafika robo tatu wa uwanja, anaingia ndani, anaenda kupiga chenga tete domo, piga sideway pass, diagonal pass, clinical pass, anamaliza kazi. Akiona striker afunge na kufunga mwenyewe. Kizumbi unampiga kiatu anaruka, anakwea. Piga kiatu anakwea. Ni Messi, Mbappe, aina ile ya wachezaji. So ni kipaji kikubwa sana. Yanga wataua watu kama watu hawatakuwa makini. Simba, siongee wengine, Simba. Kama Simba wataendelea kusinzia hawatakuwa makini. Yanga anachukua mara 10 baba. Hii ni tayari ni tatu hii.
Bado saba.
Sababu Yanga sasa hivi hawajazi rundo la wachezaji. Yanga wanaongezea tu. Wanaongezea nyama tu.
Wanapalilia hawa.
Wanajua kabisa bana aliondoka Juma Shabani, anamtia ya Okwasi. Anaondoka Lomalisa, tia Boka.
Boka ndo nani?
Kuna jamaa mmoja anatoka huko nani? Central Popo hiyo ya Kongo, ni mtu mmoja hatari vibaya, anajua mpira vibaya sana.
Fullback ya kushoto ile. Inapanda na kushuka.
Anaangalia sasa kule Musonda anabadilishana na Kizumbi. Anaenda zake Kongo, na Kongo amekuja kusoma hapa TP Mazembe, amekuja kusoma pale Yanga Afrika. Kuchukua kozi fupi.
Kusoma nini? Kujenga uwanja, kujenga nini?
Kuangalia wanafanikiwaje, mbona wanachukua mataji afu wanaupiga mwingi, wameenda moja kwa moja bup, finali ya Confederation bup, robo finali bup, wamechukua ubingwa mechi tatu mkononi. Hawa Yanga wana nini? Sasa Kizumbi tayari na ameshaanza kuvaa jezi za Yanga hata kabla hajatambulishwa.
Ana kiherehere huyu.
Yaani Kizumbi ana wenge sana. Ana mawenge vibaya mno Kizumbi. Yeye bado hajatambulishwa kwenye koti jeupe, kochi jeupe. Tayari ameshakaa yeye kwenye kochi lake la gari. Shavaa jezi yake, anaimba ule wimbo koma sava.
Anajimaliza.
Koma sava. Koma sava kwenye kochi lake la gari jeupe. Hatari huyo mtu. Wakati huo nyewe mnamng'ang'ania Chama ambaye kwa mimi football finish mnamng'ang'ania, watu wanamaliza shughuli, wanaleta Kizumbi.
Mwingine.
Football finish ya Chama. Miaka 32 kwenda 33 kwenye mpira wa Afrika finish.
Kwa Chama ameisha yule.
Tayari.
Eh? Chama ameisha? Chama yupi namzungumzia?
Chama huyo huyo unamjua. Chama shughuli yake.
Huyu middle campista?
Chama miaka ile sio huyu.
Kwa nini ameisha?
Sasa hivi ni jina tu limebaki.
Kwa hiyo wamwachie huyo.
Ana namba nzuri sasa, ana namba gani?
Wamwachie huyo.
Ana namba nzuri.
Wamwachie huyo.
Chama ana magoli mengi, ana assist nyingi, amezidiwa na assist hadi na Azizki ambaye Azizki huyo ndio ye mwenyewe tu ndio mpaka sasa hivi top scorer. Alafu bado anapambana na assist na Chama ambaye ndio kazi zake. Chama yeye kazi yake ndio assist. Lakini amezidiwa assist na watu wengine, kina Kipre Junior, unaelewa vizuri. Hadi kina Yao sasa hivi ana maassist. Sasa ukiangalia Chama kwa ubora wake aliokuwa nao miaka hiyo, anampiga Nkana Red Devils bao la kisigino, Hassan Dilunga HD anamwekea pasi. Haya, Chama huyo ambaye amewafunga AS Vita Club bonge moja la goli. Chama huyo ambaye yuko kwenye orodha ya vinara wa magoli Caf.
Huyo sasa hivi hamna shughuli.
Yaani ukimwacha Trezor Mputu, Chama yuko kwenye rekodi.
Kwa hiyo aachwe tu.
Simba ili wafanikiwe inabidi wafunge macho, wafanye maamuzi magumu sana. Wasafishe.
Na Chama pia maana ni mmoja wapo anapaswa kusafishwa.
Kwa sababu Chama akiendelea kubaki ina maana bado timu itakuwa inaendelea kujengwa kwa kumtumia Chama. Wachezaji pia watakuwa na hofu. So unajua Chama ni Godfather Mwinyi. Kwa hiyo wachezaji wakija, hata uchezaji wao utakuwa mashaka. Wanaogopa nini? Chama ndo ana jina tayari. Ili ufanikiwe lazima utoe mtu mkubwa pale. Hata kwenye mafanikio ya kawaida, ukiona kuna mtu anakuvuruga vuruga kwenye kampuni yoyote, toa huyo anakuvurugia watu.
Kwa hiyo Chama ndo anavuruga Simba.
Avurugi Simba. Nielewe kitu kimoja na kupiga makofi. Nataka kukueleza ni kwamba akiwa mchezaji mkubwa jina lake ni kubwa kuliko wachezaji wote wanaokuja, hata kama ana uwezo mkubwa. Wanaimbwa yani Chama anaimbwa kuliko wale, na wale wana uwezo wao utapungua tu.
Kwa nini?
Kwa sababu Chama jina lile pale, Chama yuko pale brother. Chama tayari ashaji brand yake ni kubwa. Na viongozi ule udambudambu tu wa Chama unawadanganya, wanaamini Chama anajua sana mpira, lakini ni udambudambu. Ule ndio udambudambu.
Uongo uongo.
Udambudambu hauna faida kwenye mpira wa kileo, unajua. Udambudambu ufanye timu ikishashinda. Udambudambu alikuwa kina Morrison bana.
Yuko wapi? Si hayupo. Yanga wamepita watu bro. Yani amepita watu pale. Walikuwa wanamaliza tu. Yanga walifika watu 16. Engineer alifunga macho, akamfeka Dingasa, kipenzi cha Wanayanga. Feka watu kina Kaseke, feka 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 feka. 16. Akaenda Kongo, akamvuta Mayele, akamvuta Juma Shaban Soda Bemba, akamvuta Yannick Bangala, akaja akamvuta Lomalisa baadaye, akaja akamvuta nani? Kina Kisinda, kina Makambo, akaja Wakongomani. Ndio akaanza kuleta mataji hapa Wakongomani. Akaenda akamvuta Diarra, leta chuma pale. Akaenda akamleta Yao Kouassi, akaenda Pacome Zouzoua yule pale. Akaenda tia Joseph Gede Gnadu, tia Max Nzengeli mpia. Akaenda anakuja Kizumbi. Oya brother,
Kakolanya vipi?
maisha ni formula. Ukisha
Formula ipi? Uja kwanza formula Joh Makini, formula ipi?
formula ya Joh Makini nzuri. Of course Joh Makini ameongea formula. Maisha ni formula. Kama we mwenyewe leo kama huna formula Walter, huwezi pata hata 100. Utavaa hivyo hivyo ulivyovaa leo hivi. Bwanga hilo jioni, kesho utafua, utarudia, haijakauka sehemu ya kiuno, sababu sehemu ya kiuno waga ndo haikauki haraka. Utarudia, ndio formula una, kwa sababu wewe akili yako imebakia kwenye formula ya hivi. Formula ni kutengeneza diary kwamba bwana, mimi kufikia nusu msimu nimekusanya pointi ngapi? Ili uwe bingwa lazima ukusanye pointi 45. Sawa? Si unaona leo vizuri? Hao Yanga Afrika. Nga ukishamaliza tu msimu wa kwanza una pointi zako zile 45. Bup, hakika. Lakini pia formula ni kuleta wachezaji ambao ni competent bro. Sio kwenye ligi yetu tu, hata kimataifa. Wale Yanga mimi niliwaambia ndo watamtoa nani? Mamelodi. Mimi ndo mchambuzi pekee, ichukueni msikate. Mage mna tabia hiyo ya kukata kubwa kuliko wewe na Sanga TV. Mna tabia hiyo ya kukatakata vitu vizuri. Niliwaambia mimi ndio pekee yangu mchambuzi. Kama yuko aliyokuwa upande, aliowatetea, aliyosema kuhusiana na Yanga Afrika, aliyowapa maua Yanga kuelekea mechi dhidi ya Mamelodi ya hapa na ile ya kule. Waje hapa wanitafute, tukae mezani, tuwape clip zangu zote nilizokuwa naongea. Mimi niliwaambia timu yoyote ambayo imetengenezwa na timu inacheza kitimu inaweza ikafika finali na watu wakashangaa. Wale Yanga wasingetolewa na Mamelodi kimagumashi, walikwenda finali wale. Esperance Sportive de Tunis angepigwa kule na hapa, asingemsumbua Yanga. Mimi nilikuwa naambia Yanga ni mkubwa kuliko Mamelodi, watu wakaniambia mkubwa kivipi? Kiumri. Nikamwambia kiumri ndio. Kiumri Yanga ni mkubwa, ametangulia kuona jua kuliko Mamelodi. Nikasema Mamelodi sawa, ni wakubwa kwa sababu wana fedha na nini, ukubwa wa kifedha kiuchumi, lakini kwenye swala la mpira mobility, una mobilize vipi timu yako?
Ni mtoto mdogo.
Suti unazijua kwanza
Nafahamu. Suti vya pia ameruhusu tukuoji.
sheria suti vya pia ameniambia mimi sitaki kuongea sana.
Kwa basi kwa heshima
Cha pili sitaki kula kula barabarani. Cha tatu sitaki kutafuna tafuna hizi nini ukwaju, Azam ukwaju hizi. Sitaki kutafuna tafuna nikiwa barabarani. Yaani natakiwa niwe smart na mtembe wangu mimi ni taratibu kibosi. Kwa hiyo usinivuruge bwana. Tumeshamaliza hujamaliza?
wale watu wanaangukia, wanawania.
Wanaangukia nafasi ya pili kwa sababu wao wamefeli hesabu. Simba walikuwa wanachukua kombi ya PCM. PCM, Physics, Chemistry na Mathematics.
Chemistry
Wamefaulu physics na chemistry. Wamefeli hesabu. Yaani Simba wamefeli mathematics.
kwa wajue hesabu.
Unajua wamefeli hesabu kwa sababu gani? Wamepata 4. No, F. Ni F mswaki. Yeah, Simba wamepata mswaki kwenye hesabu kwa sababu wamekosa ligi kuu, wamekosa CRDB Federation, wamekosa nusu finali waliokuwa wanaitaka. Kwa Simba wamefeli hesabu. Simba wanaenda ku renew, yani wanaenda kurisiti mitihani. Sio kwamba wanaangukia nafasi ya pili. Simba wanaenda kurisiti mitihani.
Kwa maana wanawania.
Wanarisiti mitihani ili wapate kombi ya hesabu. Hesabu waliofeli ni kwenye usajili, uongozi, stability, bado mambo hayajakaa sawa sawa kwenye good leadership pale. Kuna namna mambo yanabidi yawe sawa. Poor scouting, poor leadership, poor scouting, poor qualities
Quality ya nini?
wachezaji, poor infrastructure.
Mazingira nini? Mbona Bunju pako vizuri? Kuna fence pale.
Hawana Simba, hawana proper camp, hawana proper camp, hawana proper camp.
Bunju tuna fence bwana mzee Ulumbi. Tuna fence bwana Bunju pale.
Hiyo ndio hesabu.
Tumejenga fence bwana.
Achana fence bwana, unavuruga.
Ah.
Yale sio mafanikio.
Tumejenga fence Bunju, tupongeze bwana.
Kwanza CEO masuala kuja kutuambia habari ya fence, watu wanataka ubingwa, watu wanataka furaha makombe, watu wanataka nusu finali, waje kutuambia tumejenga fence eka 24. Then what?
Tumezuia eneo letu.
CEO unataka uje uongelee masuala ya football kwamba Simba tulifeli.